أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم الرحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu Sharhu Sunna cha al-Imamu al-Barbahari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Miongoni mwa mada muhimu sana, somo muhimu sana kwa Uislamu ni somo la itikadi, ni somo la aqida, ni somo la tauhidi. Somo hili humfanya Muislamu kujielewa na kujua misingi yake, lakini pia kumjua na alikuwa kinyume chake, yukoje, ujanja ujanja wake, mbinu zake. Na hili ni muhimu sana kwake, kwa sababu kujielewa na akamjua adui yake ni vyema sana. Asipojielewa means hatomjua adui yake, kwa atajikuta anateketea au anaangamia bila kujua kwamba anaangamia. Kwa hivyo kusoma somo la akida ni fardhi kwa Uislamu, kwa anayetaka Uislamu wake ubakie na afya, hali ya kuwa Allah amemridhia, fitna za dunia aweze kuzishinda, basi wallahi asome somo la akida, asome somo la tauhidi. Kwake yeye itakuwa ni njia moja nzuri sana ya usalama wa dini yake, itikadi yake na imani yake na akhira yake pia. Tukiendelea katika mlango ule ule bado 110, ambapo alisema mtunzi wa kitabu chetu al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, wa'lamu anna usul al-bid'i arba'atu abwabi, kwamba misingi mikuu ya bid'a ni milango minne. Tuliangalia darasa iliyopita al-firqatul ula, ambayo nitakuwa ni mlango wa mwanzo, ni ashia kiasi chake. Tukaona na baadhi ya mapote yao na mutakadi zao, mapote yao walikuwa nayo na hizi itikadi zao kwa mujibu wa mapote yao. Tulishuhudia Aina ya itikadi na upotovu na ukafiri ulikuwa mkubwa sana katika itikadi hizo. Nafika pahala mtu anaamini kwamba utume hasa si utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utume ni wa Ali. Anafika mtu anakubali, anaamini hivyo na anaona kinyume chake haiwezekani. Hii ni hatari kubwa sana. Bali kuna wengine walipindukia mpaka mbali, si mtume tu, wakamwita Ali ni Mungu. Tumeona katika darasa lililopita Ali ni Mungu. Wamefikia hatua hiyo, katukuzwa kiasi cha kufikishwa daraja hiyo, kamzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni khairu khalqillah, yamekuwa more than Muhammad na amekwenda kwenye daraja ya uungu, waliyadhu billahi min dhalika. Kiasi ambacho Sayyidina Ali kwa kuitwa hivyo na kudhaniwa hivyo alichukua hatua ya hawa watu kuwaangamiza kwa itikadi hiyo mbovu. Kwa hiyo kundi hilo tumeona na mapote yake, lakini tukaona kundi jingine Firqatul Qadaria, ambao hao tuliona wamegawika katika sehemu kubwa mbili, Jabaria na Qadaria wenyewe kwa aina zao tofauti, na tuligawa hivi kwa sababu ya itikadi yao ya qadar. Hawa wanaosema Qadaria Jabaria kwamba hivi walivyo duniani wanayoyafanya wasiulizwe, kwa sababu mambo hayo wanayafanya ni lazima wayafanye, wameumbiwa wayafanye hivyo. Tukafanua kiasi kufanua, wamekosea sana katika hilo. Yako mambo kwa mwanadamu ni lazima na hawezi kuulizwa, kufa, kusinzia na mengine yote ya kidunia, kuja mvua na kuondoka mafuriko, hawezi kuulizwa. Lakini yako mambo yeye ni masul, kama akiyafanya basi ataulizwa, ikiwa kheri atalipwa, ikiwa shari atalipwa shari. Mfano, mtu ameambiwa unatakiwa uswali, yeye hasali, funga hafungi, kula halali hali anakula haramu, usiibe anaiba, haya ataulizwa na kwake itakuwa ni jukumu. Lakini wao kwa mtazamo wao wanaona kwamba hili swala sisi kuiba, kuzini hatuwezi kuulizwa kwa sababu ni maumbile tumeambiwa tuyafanye hayo, wama tashauna ila an yasha Allah, na mfano kama huo. Na wako ambao ni wanaitwa Qadaria tu, ambao ni nufatu. Hawa wamepewa jina la nufatu kwa sababu wamekuwa kinyume na hawa 100%. Hawa wanasema tumelazimishwa kufanya haya, hawa wanasema Allah kwenye vitendo vya mja hana mamlaka, hahusiki kabisa, ni mwanadamu mwenyewe. Kwa makundi yote mawili haya hayako sahihi, lazima urudi katikati. Yako matendo umepewa khiari na umepewa njia za kuyaendea na kuyaacha akiwa shari, na yako matendo huna khiari. Kwa hiyo hawarudi hapa na warudi hapa. Huo ndio kwa nusu. Tutaona kwenye itikadi ya Sunna Jamaa ambayo itaimalizia mwisho, akiweka wazi zaidi yote ikipelekwa hiyo. Sasa leo tunaingia kunako kundi jingine ambalo ni kundi la tatu, tuite mlango wa tatu, alfirqatu thalitha, firqatul khawarij.
Sheikh, samahani kidogo, kabla hatujaingia hapa kuna kalma hii hapa, waqad tashabbau ila firqat kathira. Hii tashabbau nini maana yake?
Vipi?
Hapa waqad tashaabu fi firqat kathira.
Sehemu gani? Ukurasa upi?
Hapo hapo maneno ya mwisho kutoka mwisho kumalizia.
Anasema ulaika yaghluna fi ithbatihi, hawa wanapindukia mpaka katika kuthibitisha. Wa kulluhum yutlaqu alaihim alqadaria, wote hao kwa ujumla wanatafsiriwa au wanaitwa kwa jina la Qadaria. Wa qad tasha'abu ila firaqin kathira, hawa Qadaria wametawanyika kwenda kwenye makundi mengi sana. Tashaabu, wametawanyika na wakawa na mapote mengi sana, wamekwenda wametawanyika kwenye mapote mengi. Tashaabu manake ni shaabu, kundi jingine. Kwa tashaabu ila firakin kathira, wametawanyika kwenda kwenye mapote mengi au makundi mengi sana. Hawa wamegawanyika sana, hivyo ndivyo kusudia. Anasema alfirqatu thalitha, kundi la tatu, firqatul khawarij. Hawa khawarij Kabla ya kuingia kwenye kitabu chetu kidogo, naomba niingie kwenye taarifati katika baadhi ya musanafati nyingine juu ya hawa Khawarij. Khawarij hasa nini maana yake? Unajua sasa hivi Waislamu wallahi tumekuwa tunapenda majina ya sana. Jambo si jambo, khariji huyu, khawarij huyu, khawarij, yani tumekuwa tunarembeana sana maneno hayo, khawarij khawarij. Sasa mtu angalie kabla kuja huku, yeye huyu anazungumzia kiakida zaidi kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo yanafanyika kinyume na itikadi. Sasa neno khawarij mufradi wake ni khariji, kwa mmoja anaitwa ni khariji. Asili ya neno ni khuruj. Nini maana yake? Tafsiri ziko nyingi sana kwa wanazuoni, lakini yote nichukue mbili tatu hapa. Anasema al-khawarij hum al-kharijuna ala imami zamanihim. Khawariji ni wale wote ambao wanaotoka kwenye taa ya kiongozi kwa zama zao. Wa aidan hum taifatun kharajat ala amir almu'minin Ali ibn Abi Talib baada maarakati Siffin baada tahkimi alladhi hasala fi alqiswati almashhura. Na hii ndio asili walipo jina limeanza maeneo haya, ni wale kundi la wale ambao wametoka kwa Amiri almu'minina Ali ibn Abi Talib baada ya maarakatu Siffin na baada ya tahkimi baina ya Ali na Muawiya. Baada ya kutokea haya, kuna watu wakasema sasa hatuna haja ya kumtii kiongozi huyo Ali. Kwa nini? Ali amekubali suluhu na mtu ambaye si kiongozi. Muawiya si kiongozi. Ali ndio kiongozi mkuu, rais wetu, kiongozi wetu wa juu. Leo anakubali suluhu na mtu ambaye ni raia wa kawaida chini kuleta suluhu ya pamoja. Kwa nini? Kwa hivyo huyu hatufai. Kwa hivyo Muawiya siye na Ali siye. Kwa hiyo wao wakasema wanatoka. Kwa hiyo wakatoka kwenye utiifu wa kiongozi Sayyidina Ali ambaye alikuwa ni kiongozi kwa umma wa Kiislamu, wakatoka wakawa sasa wao wanaishi kivyao na wakawa wapinzani wakubwa wa dola ya Kiislamu kwa Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo hao wakaitwa Khawarij kwa sababu hiyo, na hilo ni kosa kubwa kwa itikadi ya Kiislamu, kwa kiongozi wa Kiislamu anaposimamia majukumu ya Kiislamu, halafu wewe ukatoka kwenye uongozi ule, umefanya kosa kubwa, wewe ndio sofa. Kwa hiyo hao walipambana nao sana, na mwisho wa siku wengi wao wakaja kuwaua kwa sababu walikuwa ni hatari, wana vita kubwa na dola ya Kiislamu na wamekuwa wakifanya mauaji kwa hawa wanaoongozwa na Sayyidina Ali na mfano wake. Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa chemchem na asili ya Khawarij kuitwa. Katika tafsiri nyingine anasema wanachuoni wanasema al-Khawarij. Nini maana Khawarij katika istilah? Hum al-kharijuna ala Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa ani ahad al-khulafai ar-rashidin wa nahwihim, ni wale wote ambao wametoka kwenye utiifu wa Amir Mu'minin Ali au wametoka kwa moja katika viongozi wote ambao wamesimamia ukhalifa wa Kiislamu kama vile Abubakari au Umari na Uthmani, wakiwa wametoka tu na mfano kama huo. Kuna kiongozi ambaye amesimama katika misingi sahihi, wao wakatoka, basi na wao watapewa jina hilo. Mwanachuoni mmoja Shahrastani, kitabu chake cha Al-Milal wa Nihal, yeye amesema kullu man kharaja ala al-imam al-haqqi alladhi ittafaqat al-jama'atu alayhi yusamma kharijiyya, kila yule ambaye aliyetoka kwenye kiongozi al-imam al-haqi, kiongozi wa haki anayesimamia masuala ya haki, na kundi au jamaa wa Kiislamu wamekubaliana kwamba huyo ndio kiongozi wao, basi mtu huyo akitoka anaitwa ni khariji, kwa maana atakuwa ni khawariji. Kwa hivyo kwa taarifa hizo Leo unapomuona Muislamu mwenzako mmetofautiana katika baadhi ya masala, hakubaliana na wewe na rai yako ukamwita kharij au khawariji, utakuwa umekosea, hauko sahihi kwa mujibu wa taarifa hizi. Ni wale ambao wameacha mamlaka ambayo ipo sahihi, wakaacha kwa sababu zao wenyewe, kwa sababu kiongozi wa Kiislamu anapokuwepo anasimamia, hata kama kuna maovu fulani anayafanya yeye, basi bado huwezi kutoka katika toa yake, lazima utabakia pale pale. Ziko taratibu ambazo zifanywe kurekebisha ile mambo, lakini isiwe kujitoa ukajenga uadui katika dola ile au usimamizi ule, utakuwa sasa wewe unalingania shetani, sio dini ya haki. Sasa hapo ndio sosi. Kwa ikiwa yeye ndiyo sosi, elewa ya kwamba msingi mkubwa ni hawa hawa Mayahudi. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tatabia millatahum. Kwa hiyo madhali dhamira hii ishatimia, kuna watu wanabeba fikra, kuna watu wanaanza fikra, kuna watu wanabeba fikra. Sasa ukichukua hii fikra ukaifanyia kazi, ndo hatari yake. Kwa hiyo imekwenda imetambaa mpaka leo. Sasa hawa jamaa, ukiona kuna watu wanawachukia sana Waislamu na wako tayari kumwaga damu zao, lakini sometime wanawapuuza makafiri, hata habari wanaona haja na Waislamu tu, basi hutafsiriwa kwamba na hawa ni khawarij. Kwa sababu miongoni mwa sifa zao ni hizo, kama ilivyokuwa wakati wa Saidina Ali kwamba wanawapiga na kuwamwaga damu za Waislamu. Kwa kila ambaye anaonekana kuwa na uchungu na Waislamu wenzake na kuwapiga na kuwafanya vyote, huyo ana element na sifa za khawarij. Sasa tukirejea kwenye kitabu chetu, anasafirikatul khawarij alladhina yakhrujuna ala waliyi al-amri al-muslimi, ni wale ambao wanaotoka kwa kiongozi wa mkuu katika mambo ya Kiislamu. Alladhina yakhrujuna, wale wanaotoka ala waliyi al-amri al-muslimi, kwa kiongozi anayesimamia mambo yanayohusu Uislamu, si tu nje, waliyi al-amri almuslimi. Wayashukuna asa taati, na wao wanaivunja ile bakora ya utiifu. Shukuna, kuvunja, shaqqa tufaa, amelikata tufaa. Kwa hiyo wanaivunja ile bakora ya utiifu, wanayo wanaacha kumtii kiongozi, wanavunja umoja. Wayukafiruna bilkabairi, na sifa zao nyingine hawa khawariji wanakufurisha yeyote akifanya madhambi makubwa, huyo anaitwa ni kafiri, na ndio maana wako tayari kumwaga damu yake. Kila anayefanya madhambi makubwa basi wanamuita ni kafiri. Hizi ni miongoni mwa sifa zao. Wakati Uislamu ukiutazama, na ndio itikadi ya Sunna wal Jamaa, anayefanya madhambi makubwa haitwi kafiri. Muhimu tu dhambi hizo kubwa si katika shirki. Maana kuna dhambi kubwa shirki na dhambi kubwa si shirki. Unasema yukafiruna bil kabairi, wanaokufurisha wanafanya madhambi makubwa, allati, madhambi ambayo duna shirki, kinyume na shirki, wao wanaosema hao ni makafiri. Wayastahilluna dimaa almuslimina, na hawa miongoni mwa sifa zao wanahalalisha kumwaga damu ya Waislamu. Wahum ahlul ghuluwi, hawa ni watu waliopindukia mipaka. Ahlu ghuluwi wa tatarrufi fi dini, na hawa ni watu ambao ni magaidi katika dini. Tatarrufi ni mtu sasa kutoka katika nje ya dini, tarafa, ameacha ile misingi ya dini anaikiuka sasa, na anaamini kwamba yuko sahihi. Tatarruf fi dini ni magaidi katika dini, hawana huruma kabisa na Waislamu wenzi wao, hamna mapenzi kabisa dhidi ya kuwapiga na kuwaua. Indahum dinun, wao wana dini, wa ibada, na wanafanya ibada, wa khawfun min Allah, na hofu kwa Allah wanayo. Siyamun, qiyamun, wanafunga, wanasimama kufanya ibada, wa tilawatul Qur'ani, na wanasoma Qur'ani, walakin ala ghairi fiqhin, mambo hayo wanafanya pasina kufuata sheria katika kuyatekeleza hayo. Wa ala ghairi basiratin, na wanafanya hayo bila kufata elimu au ujuzi.
Jamani, elimu na ujuzi ni ule ambao umefundishwa na dini kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bas uwe na mazingira haya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, sema hii ndio njia yangu nalingania watu warejee kwa Allah ala basira, sifanye tukibubusa, kwa utaratibu maalum ambao upo umewekwa na sheria. Wewe mlinganiaji lazima ujielewe unachokifanya, si tu ufanye kitu ambacho hukijui, lakini unayemlingania umjue yukoje, anaamini vipi, ana msingi gani, ametegemea nini, na uyajue mazingira ambayo yeye yule unayemlingania anayoishi. Sometime mazingira yanakuwa yanampa tafsiri yake yule, kama tulivyoona yule bedui aliyekuwa nje ya mji wa Maka, yuko huko majangwani, amekuja katika eneo na hadhara ya Mtume na maswahaba wake, wamekaa katika eneo la msikiti. Ghafla yule bedui akaanza kukojoa msikitini. Tazameni sasa, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, ala basira. Ghafla moja maswahaba walivyoona anakojoa wakainuka kwenda kumzuia, wengine na hasira juu kutaka kubumuta pale pale. Tumesema akasema, da'auhu, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Ya Rasulullah, huyu anakojoa msikitini, huyu vipi achwe? Mwacheni. Masahaba ni watifu, wanaloambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watifu kweli kweli. Ameamua, ameona anafanya sifa, anataka kuondosha, lakini ameambiwa acha na akaacha, na amefuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadi, ukiona ovu ondoshe kwa mkono wako. Huyu tunamweza, kwa hiyo sikojoe hapa. Tumekwambia hapana, mwacheni. Na kweli waliacha, jamaa akakojoa, akamaliza mkojo wake. Mtume salama akaamrisha hao maswahaba bidhanubin min mai, wakataka, akamwambia tafuteni dola maji mwageni katika sehemu aliyokojoa. Maswahaba wakachukua maji wakamwaga sehemu husika yule bwana ambaye kafanya ile najisi yake katika ule msikiti. Sasa Uislamu tuangalieni, ina maana Mtume na maswahaba, ina maana hawa walikuwa na ufahamu tofauti. Maswahaba waliamini kwamba hii ni najisi, Mtume kaona hii sio najisi. La, Mtume kaona najisi, maswahaba maana nini? Najisi. Lakini tofauti yao ilikuwa ni moja tu, bu'du nadhar, muono wa mbali na namna ya kuondoa tatizo. Wao wamepita shortcut, ile ala basira hawakuiona vizuri, kwa hiyo lazima ufanye ala basira, hawakuiona vizuri. Kwa hiyo Mtume sama ameiona, ndio maana akamwambia zuieni kwanza. Wanafahamu katika kuwazuia tabia za yule bwana, mtazamo wa yule bwana, mazingira yule bwana. Masahaba hawakulisoma hili, anavyoona yeye, anavyoelewa yeye na wanavyoelewa ni tofauti. Wao wanafahamu inajisi, yeye hajui hilo. Tabia zake na wao ni tofauti, huko alikotoka huko yeye akishikwa na haja yeye popote pale, ndio tabia ambazo amekuwa nazo na ndio mazingira ambayo yeye anatoka nayo huko. Kwa hiyo mazingira ya kule kayafasiri hapa, anavyoona yeye ndivyo vile, kwa hiyo akayafanya yale. Sasa wewe kwenda kumzuia asikojoe, hivyo kweli mtu akishaanza kutoa ile haja yake ndogo ukamwambia usikojoe, atashindwa kukojoa? Hawezi kuzuia, ishatoka ndo inatoka hiyo. Na maana azofanya yeye sasa atakuwa akieneza eneo kubwa, atakuwa akitembea naye, kwa sababu inatoka ile, kumzuia atakwenda sehemu nyingine na kukojoa endelea kutoka. Kwa hiyo Mtume salama alikuwa anazuia madhara makubwa kubakia dhara dogo. Wakati huo huyu ambaye anafanya hafahamu kama mnafahamu nyinyi, angekuwa anaelewa kama mnafahamu nyinyi, basi ingekuwa tofauti, lakini muono wake sio muono wewe. Leo sisi Waislamu tuna tabia ukijifasiri wewe unavyojua wewe, unajua wote wanajua kama unavyojua wewe, kumbe tofauti. Anavyojua yule sio unavyojua wewe. Elimu yako wewe ulikuwa wewe unayefahamu, yule tofauti, anajua vinginevyo kabisa. Hasa mtavutana, hamkujuana, lakini mkijuana basi mambo yatakaa sawa. Ndivyo ilivyokuwa katika mazingira haya. Yule jamaa baada ya kuona hadhara ya Mtume imekwenda pale, watu wametaka kumvamia, Mtume akawazuia na wakaacha. Mwisho akamwambia chukuni maji mwageni pale. Ah, yule bwana kweli limpeni ile bwana. Akasema kuinua kuomba dua, Allahumma irhamni wa Muhammadan, e Mungu nirehemu mimi na Muhammad basi, wala tarham minna ahadan, yeyote katika sisi asiingie.
Sisi tu turehemu, hao wengine wote hawahitaji rehema, hawa hawafai. Kitendo hichi, muamala huu wa Mtume salama na huyu bwana ulipelekea kuilainisha nyoyo yake yule bwana na hatimaye kujiuliza masuala mengi sana. Mwisho wa siku akawa Muislamu kupitia muamala huu tu. Sasa mimi na wewe unapofanya kazi ya dawa, ulivyojua wewe sivyo anamjua mwingine. Yeye anamjua, ana maono tofauti, ana tafsiri tofauti na hivyo ulivyo wewe. Kwa hiyo kuna njia za kukaa na kumwelekeza mpaka afikie kwake. Kumwambia tu hivyo sivyo, hivyo ndivyo, bado haelewi. Kaa taratibu, mwelekeze, mfahamishe, afahamu. Kisha sasa kitachobakia ni mwenyewe, lakini ashaelewa. Kwa hayo ndio mazingira ambayo sisi tunataka tuwe ala basira, ulinganie, lakini jaribu sana kuangalia utaratibu. Dini yako inataka ulinganie vipi? Jielewe, mjue unayemlingania, jua mazingira yake, utakwenda naye vizuri na utafanikiwa sana. Lakini kinyume chake inakuwa tatizo. Lakini yote haya yanaongozwa na ukweli wako na ikhlasi yako, na wewe namna gani unajipa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah unapomshiba na ukamtegemea kwenye kila kitu, sio maarifa yako wala nguvu yako. Maana kuna watu wengine wanalingania wanategemea elimu zao. Mimi na elimu na ufahamu nitawalingania tu. La, kuwa na elimu si tatizo bwana. Unaweza kuwa na elimu kubwa kweli kweli, lakini kama hujamtegemea Allah kwa elimu yako si rahisi. Mtegemee Allah na urudi kwake Allah. Elewa mimi ni mhitaji, sio hawa. Nahitaji nipate malipo kupitia hawa. Nimeletwa ufahamu na mimi nawajibu kumfahamisha mwenzangu naye afahamu. Elewa hilo. Ukifanya hivyo utafanikiwa sana. Lakini subhanallah, Waislamu leo ukiingia katika mitandao, hadhara mbalimbali, vijembe, ni Waislamu kwa Waislamu kwa sisi kwa sisi, haki ya Mungu utashangaa. Wengine mashekhe wakubwa wakubwa, jamani nye mtafsiri mwenzio vizuri, kuwa na dhana nzuri. Mbona unaenda mbali kupita kiasi? Maneno makali, kejeli, vijembe, dharau. Sasa tutawalingania Waislamu wasio Waislamu wataujua Uislamu kwa kupitia njia kama hii? Ni vigumu Uislamu kueleweka kwa watu wasio Waislamu. Wana Waislamu vipi, mbona hawaeleweki hawa? Kumbe tu wastahimilivu. Kuna mambo si ya kuzungumza kwenye hadhara, kwenye mitandao. Kuna mambo kuongea hivi kwa hivi, lakini si hatujui hili la kuzungumza wapi. Si wewe rembea tupeleka tu. Hapana, hatuwezi kufika. Kwa hiyo tatizo kubwa kwamba hawa jamaa ala ghairi basira, walidhalika dhallu, kwa hivyo wamepotea. Waliyadhu billahi, Mungu atunusuru na mazingira hayo. Washaqqu asa taa, na wamepasua, wamevunja bakora utiifu, maana wameacha kutii kwa kiongozi. Wa kharaju ala amiri almu'minina Ali ibn Abi Talib, na wametoka kwa kiongozi wa waumini ambaye ni Ali ibn Abi Talib. Wa hasrat lahu maariku ma'ahu, pakatokezea kwake Ali vita pamoja na wao, vita kubwa sana. Wanasarahu Allahu alaihim, Allah tabaraka wa taala akamnusuru Ali radhiallahu ta'ala anhu pamoja na wao, akamnusuru kwa kweli. Wama zalu yakhrujuna ala ulati al-umuri, hawajaacha kuwa wanatoka kwa wale viongozi wakuu wanaosimamia madaraka mamlaka katika jamii, bado wanaendelea kufanya hivi, wako wanaendelea. Wastahiluna dimaa almuslimina, wanaendeleza na wahalalisha kumwaga damu za Waislamu. Wakafiruna bilkabairi, na wanawakufurisha watu wanafanya madhambi makubwa. Duna shirki, pasina kufanya shirki, wanamta huyu kafiri. Ukiua we kafiri moja kwa moja, lakini si shirki, lakini utatoka kafiri. Kwa hiyo ni halali na wewe kuuliwa, kafiri ufai. Waisamuna bilwaidia, na hao jina lingine wanaitwa ni alwaidia, yani wao wako kwenye makemeo tu, kwenye adhabu adhabu tu basi. Jina la waidia kwa sababu ya adhabu. Kwa jina jingine la alwaidia, liannahum, kwa sababu wao wameitwa jina hilo kwa sababu wao yu'miluna ayati alwaidi, wanazifanyia kazi zile aya za makemeo tu, min ghairi farqin baina kabirati shirki wal kufri, pasina kutofautisha baina ya kabirati shirki, shirki ilikuwa kubwa na ukafiri, wa kabirati almaasi, na pasina kutofautisha baina maasi yalikuwa makubwa, hawatofautishi wao. Muhimu wanazikamata aya zinazozungumzia makemeo tu na adhabu tu, wao ndio wameshika huko, ndio maana wakaitwa alwaidia. Liannahum yu'miluna ayati alwaidi, wanazifanyia kazi aya za makemeo tu, min ghairi farqi, pasina kutofautisha baina kabirati shirki wal kufri, baina ya dhambi kubwa ya shirki na ukafiri.
Wa kabiratil maasi, na baina ya dhambi makubwa katika maasi. Kullu ashabiha kuffarun indahum, kila walioshiriki katika madhambi hayo, hiyo ni madhambi makubwa katika maasi ya kawaida au makubwa katika shiriki au makubwa katika ukafiri, wote hao ni makafiri kwa wao, yani jumla wote ni makafiri, hawatofautishwi. Wala yakfi annahum yukaffiruna, haitoshi kwamba wao wanawakufurisha tu, bal yasahiluna dimaahum, baya zaidi sasa wanahalalisha, ni halali damu zao. Haitoshi kwamba ni makafiri, lakini bali yastahiluna dimaahum, wanahalalisha damu zao, manake wanakuwa ni halali kuwaua, wanawaua. Wayuqatiluna almuslimina, na wanapigana vita na Waislamu, wanapambana na Waislamu kwa kuuana. Wala yuqatiluna alkuffara, jambo baya zaidi sasa, hawa jamaa hawawapigi vita makafiri, wanapiga vita nani? Waislamu ndio wanaopiga vita zaidi, si makafiri. Wanapiga vita ni Waislamu wenyewe. Walihadha, kwa ajili hii, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema mtume wetu Muhammad sallama, fi sifatihim, katika kuelezea wao. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Mtume Muhammad sallama, fi sifatihim, katika sifa zao akiwaelezea, yaqtuluna ahla al-islami, hawa khawarij miongoni mwa sifa zao wanawaua Waislamu. Ahla al-islami, wale Waislamu ndio wanaopiga vita na kuwaua. Wayadauna ahla al-awthani, na wanawaacha wale wote wanaoabudia masanamu, kwa maana ya makafiri. Alhadithi muttafaqun alayhi, akhrajahu Imam al-Bukhari wa Muslim. Imam Bukhari 1494 na Imam Muslim 1074. Hadithi kaitoa Abu Saidi al-Khudri. Yaqtuluna ahla al-islami, wanawapiga na kuwaua Waislamu. Wa yadauna ahla al-awthani, na wanawaacha wale makafiri wanaoabudia masanamu. Fama dhukira anna al-khawarija qatalu al-kuffara qattun wa innama yuqatiluna al-muslimina wa hum firakun ba'daha ashaddu min ba'd. Fama dhukira, haikutajwa anna al-khawarija qatalu al-kuffara faqat, kwamba makhawariji wamepiga vita makafiri tu, wa innama yuqatiluna almuslimina, iliyotajwa hapa kwamba makhawariji wanawapiga vita Waislamu, wa hum firakun, na wao ni makundi mengi, baadhuha ashaddu min baadhi, baadhi yao ni hatari zaidi kuliko wengine. Hawa wana makundi tofauti na baadhi yao ni hatari zaidi kuliko wengine. Yaani ndugu zangu, ukweli ni huu: Alyahudu, Mayahudi walichokifanya wao, wameingia kwenye Uislamu kwa hadaa, kwa unafiki, wakatengeneza mazingira haya, na baada ya hapo sasa kumetengenezwa firaki nyingi sana. Kwa hiyo wao ndani ya Uislamu wamo na wametengeneza mambo, lakini nje ya Uislamu wamo na wanafanya mambo hatari sana. Angalia sasa hivi inazimika, inakuja na sio Uislamu, pengine hata habari hatuna. Palestine, Uislamu walikuwa kule, kinachowafanya wauliwe si kingine, ni imani yao ya kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii imani kwao inawadhuru. Kwa ili wao waendelee na itikadi zao na mambo yao, wajitanue katika maeneo yao, lazima watu hao wahatarishe, kwa sababu hao ndio wanaharibu taratibu wao. Kwa hiyo leo wanavamiwa, wanapigwa, ya Mungu, wanauliwa watoto wadogo, wanawake, fujo tupu. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Yani hakuna jingine, ni kwamba wameamini Allah peke yake. Hili ndio kwao ni kero na ni maudhi. Kwa hiyo unakuta hawa sasa nje ya Uislamu wana vita ambao wanazo kupitia siasa za dunia, Lakini kupitia vikundi hivi vya kigaidi wao wanahusika kwa asilimia zote. Hawana jingine, ni kuhakikisha kwamba tu wanatengeneza mazingira magumu kwenye Uislamu huu. Basi kidini hii ni ya Allah, hakika huwezi kuifuta, huwezi kuishinda. Allah mwenyewe amesema, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Kwa hiyo wa innama yuqatiluna almuslimina, wanawapiga vita Waislamu. Wa hum firakun, na wani makundi, baadhuha ashaddu min baadhi, baadhi yao ni wabaya zaidi kuliko wengine. Alfirqatu rabia, kundi la nne, ambao sasa hawa ni mlango mwingine huu. Tukabilu firqat alkhawarij, hawa wanakaribiana, wanaoana na ile kundi la Khawarij. Wa hum almurji'a, na hawa ni kundi la almurji'a. Alladhina yanfuna dukhula al-amali fil imani, hawa wanapinga kuingia matendo katika imani. Yani tafsiri yao imani si lazima utende. Imani ukishakubali tu mwenyewe basi imemaliza. Matendo hayana tafsiri ya imani kwako, kitu ambacho ni si sahihi kabisa. Yakuluna, wanasema al-amalu la yadkhulu fil imani, matendo hayahusiki kwenye imani, kwamba ili uwe na imani lazima utende. Fal insanu mu'minun, mwanadamu ni muumini, walau lam ya'mal, hata kama hakufanya matendo ya kiimani bado ni muumini. Mfano wewe umesema Muislamu, la ilaha illallah, tayari wewe muumini. Usisali, usifunge, usitoe zaka, usihiji, wewe Muislamu. Matendo hayahusiki kwenye masuala ya imani. Wewe muumini tosha, ushamaliza kila kitu, ni sahihi mbele ya Mola na utapasi. Matendo hayaingiani na masuala ya imani. Hivyo ndivyo wanaamini wao. Walau taraka al-amala kullahu fahuwa mu'min, hata kama ataacha matendo yake yote bado yeye ni muumini. Summu murji'a, wameitwa ni murji'a min al-irja'i, kwa neno irja huwa ta'khir, na hii ni kuakhirisha, kuacha. Kwa nini? Li'annahum akharu al-amala an musamma al-imani, wao wameiondosha matendo kwenye kitu kinacho imani, wameondosha, wameakhirisha kwamba imani na matendo vitu vile tofauti. Kuna maana wakaitwa al-murji'a, wameacha matendo wakaikamata imani. Wahum firaqun, na hawa pia mapote mengi, nao pia wamegawika, nao wana mapote mengi. Kwa hiyo ukisikia makundi 73 basi elewa hivyo, na hawa wana makundi mengi. Sasa ukiziangalia Qur'an, itazame Qur'ani, tazame tafsiri ya Mtume salama, anasema Allah tabaraka wa taala, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusr ila alladhina amanu wa amilu salihati. Tazama sasa, wanadamu wote wako ndani ya hasara isipokuwa wale walioamini wakafanya matendo mazuri. Ya maana imani imeambatanishwa matendo mazuri. Matendo mazuri ni yapi? Ni yale ambayo sheria imesema hili zuri fanya, hili baya acha. Kwa ukiacha baya tendo, ukifanya zuri tendo. Kwa hiyo inatafsiri imani yako uliyokuwa nayo. Hadithi nyingi kuna anasema Mtume salama, hadithi ambazo nyingi sana mutafaq alayhi. Hadithi moja ni hapa, anasema an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Mara tatu tuwe na hapa, wallahi hajaamini, wallahi hajaamini, wallahi hajaamini. Qila man hum ya Rasulullah, nani hao ambao hawajaamini? Mbona hivi, nani hao? Akasema alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hasalimiki na shari zake. Ina maana huyu kaamini, lakini matendo yake sio, hafanyi kheri, anafanya shari. Kwa hivyo huyu ametafsiriwa hajaamini, Mtume kamvua. Sasa wewe ukitupa tafsiri kwamba imani haihusiani na matendo, una dini unaitoa wapi? Nani mwalimu wako? Nani amekuelekeza hivyo? Sasa hawapo, hawa Ni miongoni mwa watu ambao wanazusha ubida katika dini, katika misingi ya bida inatoka miongoni mwao ni watu wa aina hii. Wanatumia zaidi akili zao, wanaacha ushahidi. Kisha amini natosha, kumbe sivyo. Nao hawa wako makundi mengi sana katika ulimwengu tuliokuwa nao huu. Kwa hiyo utawajuaje? Jielewe kwanza wewe, alafu utajua itikadi zao. Kama hivi sasa unajua itikadi zao. Sasa ukishajielewa wewe, basi ukiona tunajua huyu jamaa si huyu. Kwa hiyo fanya kazi ya kumlingania, asiulinganie wewe kwenda kwake yeye. Ashadduhum, katika makundi yao hawa sasa walikuwa ashadduhum, wabaya zaidi katika hao Murjia, Aljahmia, Safwan ibn Jahmi, Aljahmia hawa wako juu zaidi katika hatari. Alladhina, katika kundi la Almurjia, alladhina ambao yaquluna, wanasema innal imana, hakika imani huwa mujarradul maarifa fil qalbi, imani ni ile tu kuwa na maarifa kwenye moyo. Kisha kuwa na maarifa kwenye moyo tu basi. Fa idha arafa biqalbi, akitambua Mola wake kupitia moyo wake, fa huwa mu'minu, yeye ni muumini, walau lam ya'taqid, hata kama hakuitakidi, akitambua tu basi. Hao ndo balaa sasa. Wale wanasema uitakidi lakini matendo yasi, lakini hao wanasema wewe ukijua tu basi, kwenye ujue tu basi kwa Mungu mmoja yupo basi, usitakidi kwenye moyo wako, hilo inatosha na wewe uko sahihi. Sasa hawa ni ashadduhum, hao ni balaa kubwa zaidi. Katika makundi ya hili kundi la Almurjia kuna makundi na yanakaribia makundi manne. Kwa hivyo leo tumeangalia kundi moja tu. Kwa hiyo kuna kundi la pili, la tatu na kundi la nne. Na hili kundi la tatu, la pili ambalo kwa tuliingia sasa hivi, lakini muda na mazingira na kundi lenyewe na vile lilivyo lahitaji. Na hapa pia Waislamu wengi tuliokuwepo hapa na wengine ambao tupo katika hasa katika ardhi tuliokuwa nayo, itikadi tumeichukua sana na hatujui kama tumeichukua. Kwa hiyo tutakuja kuisoma katika darasa inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Nitoe tu kalima moja ambayo wanazuoni waliotangulia tunawategemea sisi katika Sunna Jamaa, Imam Malik anasema watu wa leo lan yafuza akhiru hadhihi al-umma illa bima kana alayhi awwalu hadhihi al-umma, watu wa leo hawataweza kufanikiwa ila lazima wakitaka wafanikiwe wawafuate watu waliokuwa mwanzo katika umma huu. Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema ili uondokane na tatizo uwe salama zaidi, basi rejea maisha ya Mtume na maswahaba walivyokuwa katika mutakadi zao, lakini kana kwamba haitoshi na wale walioishi na maswahaba ambao ni matabi. Katika hao matabi Imam Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Shafi na Imamu Ahmad, katika hao matabi walioishi na hao masahaba, na watu wa mwisho kabisa tabi tabiina, kina Imam Bukhari hao na wengineo hao wameishi karne hizo. Kwa hiyo mtu watazame hao na maisha yao. Kila ukiona jambo lipo leo kwa kasi kubwa linafanywa, hafu limekosa misingi ya kweli ya dalili, basi liangalie katika hao, lilikuwepo, lilifanyika. Ukiona halikufanyika, basi njia salama, shekhe kaa nalo pembeni, usilazimishe, usitafute matatizo bure, kaa nalo pembeni, kwa sababu kama ni kheri hasa basi wangefanya hao, kama ni kheri hasa wangefanya hao, kama hakuifanya basi maalim, kwa nini sisi tuone kheri zaidi watu wa leo? Tumwombe Allah tabaraka wa taala atuoneshe haki kwamba ndio haki na atupe tawfiki kuweza kuifuata, na atuoneshe kwamba batili kwamba ni batili na aweze kutupa tawfiki ya kuweza kuepuka batili hiyo.
Naomba nikuulize Sheikh.
Naomba leo nisiulize shekhe, siko vizuri kiafya, nakuomba biidhnillah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, subhanakallahumma bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.